Ni kupitia Godson album ya Marioo, kwa mara ya kwanza msanii Bien kutokea 254 nchini Kenya ameweza kufunguka juu ya collab ambayo alihusu kwenye album husika, single itwayo Nairobi. Hii ni kupitia interview ambayo alikuwa akifanyiwa na waandishi wa habari huko nchini Kenya and kuulizwa kuwa Nairobi ni single ambayo ina trend kwa sasa, je, ndio favorite kwenye upande wa collab ambazo ameshiriki kwa hivi karibuni, na kusema kwamba yeah, hii ni kazi ambayo mara baada tu kuingiza verse alijua kabisa kwamba itakuwa ni hit na alisikiliza zaidi ya mara 50. Pia Bien akaenda mbali kwa kusifia uwezo mkubwa wa Marioo na namna ambavyo huwa anajua kufocus ama anajua nini ambacho anakifanya kwenye muziki kama sehemu tu ya kutengeneza pesa, na kuweka wazi kuwa imeweza kumfaidisha pakubwa sana kwa na ukaribu na Marioo, lakini kuweka wazi kuwa huu ni msanii ambaye ni solo na tayari anafanya makubwa. Ni ngumu sana kufanya comparison na wasanii wengine ambao wanaweza kufikia rank ya kwake. Msikie ambacho anakisema hapa Bien, na ufahamu tu Godson album imekuwa na mafanikio makubwa sana tangu kuachiwa kwake, and kuanzia track namba 1 mpaka ya mwisho zote ni hits and Nairobi ipo hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Nairobi is trending. Do you have a favorite collabo?
Oh, Nairobi. I love that song. I love it so much.
Ladies wanasumbua na hiyo ngoma man.
Hiyo ngoma naipenda. Yaani kusema tu kweli, kutoka siku ya kwanza nilirekodi, yani mimi na Marioo tulirekodi hiyo song tu, tukakaa tukaisikiza karibu 50 times hapo studio tu. Tukajua tumerekodi tu BANGER yani, na asante sana Marioo mazee. Na kwa kina Marioo pia imechange life yangu because you say Marioo ako all about his paper. Marioo ako focused. Marioo ako na turnover high ya content, music, nini nini. Yani kukaa tu na Marioo imeniteach a lot about being a solo artist. Work ethic ya Marioo ni unmatched.
Is Marioo your favorite Tanzanian artist you've collabo?
Easily. Darasa pia ni boy wangu mbaya. Marioo, Darasa, hawa wawili ni maniga wangu mbaya sana.